Anafahamika kwa jina la Robyn Fenty, dunia inamjua kama Rihanna Bad Girl, msanii mashuhuri mwenye ngoma kibao ambazo zimefanya vizuri na kutawala chati mbalimbali duniani. Shine Bright Like a Diamond. Hizi ni moja ya ngoma ambazo zilifanya vizuri sana za Rihanna Bad Girl. Shine Bright Like a Diamond. Kila anachokigusa kinageuka kuwa almasi. Ilikuwa ni mwaka 2017. Ilikuwa ni kampuni iliyolenga kugusa maisha. Hakuna mtu aliyejua mpaka leo ingekuwaje. Lakini kampuni hili ambayo ilikuwa inahusika na masuala ya vipodozi, hakuna ambaye alikuwa anajibu kwamba leo lingemfanya atajwe kuwa miongoni mwa mabilionea duniani. Sasa rasmi jarida la Forbes linamtaja Rihanna kama msanii na mburudishaji tajiri. Kwa makadirio zaidi ya tafiti za Forbes, Rihanna anatajwa utajiri wake unafikia thamani ya dola bilioni 1.7. Hii inamfanya kuwa mwanamke na mwanamuziki tajiri nyuma ya mtu mwingine anayejishughulisha na masuala ya burudani na muziki, Oprah Winfrey, ambaye ni tajiri katika kiwanda hiki cha burudani. Kampuni hili la vipodozi la Rihanna linatajwa kuwa na thamani ya dola bilioni 1.4, huku kampuni yake ya Fenty Beauty inamiliki asilimia 50 za hisa katika kampuni hilo. Kwa taarifa za Forbes, zilizosalia ni kutoka kampuni za nguo za ndani ambayo pia anamiliki Rihanna. Thamani ya utajiri huu inatajwa kufikia dola milioni 270 ambayo inamilikiwa na Rihanna kutoka katika kampuni lake la nguo za ndani ambalo pia ni moja ya makampuni ambayo yanafanya vizuri. Vipato vingine ni kutokana na kazi za sanaa na maigizo ambazo amezipata, lakini utajiri mkubwa unatajwa ambao umemfanya leo Rihanna atajwe kama bilionea duniani, wa pili katika wahamasishaji na waburudishaji na waigizaji nyuma ya Oprah Winfrey ni kampuni ya vipodozi. Mzaliwa huyu wa visiwa vya Barbados mwenye ushawishi kupitia mitandao yake ya kijamii ana wafuasi milioni 101 ukurasa za Instagram, wakati milioni 102 kwenye kurasa za Twitter. Si nyota pekee mwenye kampuni ya masuala ya vipodozi iliyofanyikiwa kupitia wafuasi wake. Unakumbuka kampuni ambazo zinamilikiwa na mastaa pamoja na kampuni ya vipodozi ziko nyingi, lakini kampuni hii ambayo inaubia na kampuni ya Kifaransa wa asilimia 50-50 inatajwa kuwa na thamani ya dola bilioni 2.8. Bidhaa za Rihanna zinatajwa kushindanishwa na bidhaa zingine za mastaa kama Kylie Jenner, Kylie Cosmetics, kampuni hii ambayo pia iliwahi kutajwa kwenye orodha za Forbes na baadaye Forbes kuwaondoa baada ya kubaini janja janja ambazo zilitajwa kutumika katika kumweka Kylie kwenye orodha ya matajiri duniani. Lakini pia Kim Kardashian, mke wa zamani wa Kanye West, mwenye kampuni yake ya West KKW Beauty, na Jessica Alba mwenye kampuni yake ya Honest Company. Hii ndiyo safari iliyomfanya Rihanna kuwa tajiri, si kingine ni vipodozi na urembo. Kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ameweza kuwashawishi wafuasi wake kuwa wateja wakubwa na kuitangaza bidhaa yake. Rihanna Bad Girl kutoka visiwa vya Barbados, msanii ambaye ananyemelea anga za matajiri wengine wa muziki kama kina Jay-Z. Asante. Mimi ni Mzee wa Mikito. Usisahau kusubscribe kwenye peji yetu ama kurasa yetu ya YouTube. Ukiandika Mzee wa Mikito TV unatupata vizuri sana. Unaweza kusubscribe ili uweze kupata taarifa za uhakika kutoka hapa. Mimi ni Mzee wa Mikito pia. Asante.
Mzee wa Mikito Nunu.